Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Tarehe ni tarehe 21, mpenzi mtazamaji, mwezi wa 9 mwaka 2018. Tunakutana tena katika dawati letu zuri kabisa ili hapa ambalo mi huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Ijumaa, Ijumaa njema kabisa. Ndugu zetu Waislamu wanaweza kupata muda wa kwenda kusali kidogo. Mpenzi mtazamaji, nikukaribisha moja kwa moja sasa katika dawati letu zuri kabisa ili hapa. Nianza na gazeti hili hapa la Mwananchi, kama unavyoliona wanakuambia Bobi Wine atua Uganda, vyombo vya usalama vyatoweka naye. Pia anakuambia Makonda atoa ahadi 12 Dar es Salaam, kivuko cha zama Ukerewe, wengi wahofiwa kufariki. Ni ajali ambayo imetokea Tanzania. Mpenzi mtazamaji, anakuambia ni cha Nyerere kilikuwa kikienda kisiwa cha Ukara. Hadi jana jioni miili ya watu 37 iliopolewa. Rais Magufuli atuma salamu za rambirambi. Pia anakuambia mkurugenzi Neki Mbowe sasa ni jino kwa jino. Wanakuambia uchumi wa viwanda una historia ndefu Tanzania. Haya, ukiligeuza katika kurasa za juu magazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia sababu Simba kufungwa na Mbao ni hizi hapa. Sawa sawa, jana Simba walichezea wanakuambia TFF ya kata mzizi wa fitina ya bariki uchaguzi Simba Sport Club. Gazeti la Nipashe moja kwa moja wanakuambia wizara yasitisha matangazo kuhusu uzazi wa mpango. Tido amtaja kortini JK. Huyo ni Tido Mhando. Pia hapa nakwambia kivuko cha zama ndio hapo MV Nyerere inavyoonekana ilivyokuwa kabla haijazama, lakini sasa imezama. Wanakuambia watu watano wadaiwa kupoteza maisha. Wanakuambia kilikuwa kimebeba mamia ya watu toka mnadani. Ajali nyingine ya boti ya ua mama na mtoto. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia Makonda aibuka na mkakati mpya Dar es Salaam. Nipashe katika kurasa za nyuma wanakuambia vyombo vya habari Italia vyamtetea Ronaldo. Wanakuambia Dr. Mengi aitabiria makubwa Serengeti Boys. Simba yaanza kupotea bara, ya kubali kichapo kutoka kwa Mbao FC ambayo imekwea kileleni. Tuingie katika gazeti jingine la Mtanzania ili hapa wanakuambia marufuku vyombo vya habari kutangaza uzazi wa mpango, familia yaingilia Ronaldo kuonyeshwa kadi nyekundu. Anakuambia Kikwete atajwa kesi ya Tido Mhando. Janga jingine ziwa Victoria, kivuko cha zama kikiwa na abiria 350. Anakuambia 32 waopelewa, watano wafariki. Anakuambia uokoaji manusura waendelea. Ukurasa wa 4. Tume ya uchaguzi yamshukia Mbowe, Bobi Wine aisimamisha Uganda. Haya, ukurasa wa nyuma katika gazeti la Mtanzania anakuambia QJ apata nafuu, Simba ya kwama kwa Mbao FC. Tuingie katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wenyewe wanakuambia Patido amtaja Kikwete kortini, watano mbaroni kwa kumwozesha mwanafunzi. Simba Sport Club mnyama auawa Kirumba. Wanakuambia Lissu ataja mbinu mpya za ushindi, akumbusha mikakati ya zamani, awapa somo Chadema. Anakuambia kivuko cha zama, watu watano wafariki. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia matangazo ya uzazi wa mpango yapigwa stopu, hati ya bosi twaweza yaendelea kushikiliwa, polisi wamfanyia fitina Bobi Wine. Gazeti la Uhuru wanakuambia UVCCM yamshukia Mbowe. Pia anakuambia simanzi kivuko cha zama ziwa Victoria, wengi wahofiwa kufa. Wanakuambia tozo tano mzigo sekta binafsi za futwa, TBA yatangaza nafasi za kazi. Wanakuambia kesi ya kujita JK mtandaoni kuanza kunguruma Oktoba 11. Pia wanakuambia makubwa yaibuka mgambo wa kusimamia usafi Dar es Salaam. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia Mbao FC yamwekea pabaya kocha Simba, yamweka pabaya kocha Simba. Wanakuambia Snura akitabiria makubwa kibao chake, Zahera ang'aka. Tuingie katika gazeti hili hapa la Tanzanite, wanakuambia kivuko cha MV Nyerere cha zama, abiria waomba msaada kuokolewa. JPM amteua balozi mstaafu Siwa.
Si ya mwenyekiti bodi ya NSSF. Pia anakuambia hii ndiyo siri ya JPM kukubalika. Anakuambia Majaliwa aionya MSD utoaji wa dawa. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba hoi mbao waipapasa 1-0. Pia wanakuambia mambo yanayomkera kocha. Wanakuambia Bobi Wine arejea Uganda, polisi wampa ulinzi. Haya, katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari wanakuambia naibu msajili vyama vya siasa visianzishwe kama mtaji. Anakuambia hofu ya tanda ziwa Victoria. Kivuko cha MV Nyerere cha zama na abiria zaidi ya uwezo. Hadi sasa idadi ya abiria waliopoteza maisha haijajulikana. Ukurasa wa tatu unaikuta hii hapa habari, wanakuambia Tundu Lissu ampuuza Mbowe, ataka chama kisisiwe uchaguzi kwa kuwa mazingira hayajabadilika tangu mwaka 95. Abainisha viongozi hawajielewi wanataka nini. Serikali yashinda kesi ya kupinga muungano. Jamvi la Habari katika kurasa za nyuma wanakuambia Madii aingilia sakata la Dogo Janja. Wanakuambia pia hapa kadi nyekundu ya Ronaldo ya zua utata. Wanakuambia Majaliwa mgeni rasmi tamasha la ngoma za asili. Gazeti hili hapa la dini ya Kiislamu lenyewe linaitwa An-Nur, wanakuambia kilio cha mama, miaka 5 inatosha. Uchaguzi DPP, huruma yako kama mzazi inahitajika. Anakuambia mama mzazi paza sauti ya kilio. Anakuambia tubadili mwelekeo, tupiganie haki za raia wetu kimataifa. Tuanze na Ahmed Khan. Hilo ni gazeti la An-Nur. Kwa chini kidogo hapo anakuambia kitendawili. Anakuambia Kilinjiko Islamic yaongoza mtihani EDK kitaifa, shule 3450 mikoa 29 zilishiriki mtihani huo. Pemba ya tia fora, kiwango cha ufaulu cha panda. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la An-Nur ambayo linakamilisha magazeti ya Kiswahili ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo, lakini kuna magazeti ya Kiingereza kama kuna The Citizen ili hapa mpenzi mtazamaji, nakwambia the tag ahead for new CRDB Bank Felix Boss. Mpenzi mtazamaji, wamemleta bosi mpya CRDB pale katika gazeti hili hapo. Citizen kwa nyuma kama kawaida wanakwambia mbao shock Simba Sport Club to regain top position. Kama kawaida Simba wamekutana na mbao jana, imekula kwao. The Guardian na yenyewe wanaelezea mpenzi mtazamaji ajali ya MV Nyerere ambayo imetia simanzi sana huko kanda ya Ziwa. Mpenzi mtazamaji. Na kwa chini hapa nadhani kuna gazeti hili hapa la Mwana Sport, nadhani la michezo. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia Mbelgiji aipa Yanga kiburi kipigo cha mbao cha tibua rekodi Jangwani. Nakwambia ni kicheko tu. Wanakuambia Mourinho kubeba Neymar mapema, ajibu Tishishimbi wapewa dili jipya. Mpenzi mtazamaji, afu kuna gazeti la Bingwa tena hapa wanakuambia ajibu kutajirika Septemba 30, wanakuambia kila pasi ya bao dhidi ya Simba kununuliwa kwa mamilioni, akimtungua Manula kumlambisha mchanga wawa kuoga noti. Sawa sawa, wanakuambia mzungu wa Simba chali Mwanza, wanakuambia shabiki Yanga wamtaja D Juma ambao yaishusha Yanga. Kweli jana Simba waliloa. Wanakuambia Tiboroha amng'ata sikio Papa Zahera. Bingwa kwa nyuma kuligeuza hapa, wanakuambia Mourinho ampa miaka 10. Dalot pia anakuambia wanalia kadi ya Ronaldo ya muibua. Allegri ataka teknolojia ya VAR itumike UEFA. Wanakuambia hapa Totti Real Madrid walinimezea mate. William waondoka Chelsea au bado? Hilo ni alama kuuliza. Mwanaspoti kwa nyuma hapa wanakuambia gundu jipya Ronaldo ashusha pressure Man United. Mpenzi mtazamaji, hayo ndo magazeti Ambayo nilikuwa nimekukusanyia siku ya leo ya Ijumaa hapa ya tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yako hii hapa. Kama bado haujafanya hivyo, basi kuna neno zuri hapo jekundu limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya walibonyeze tu ile hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakie siku njema na asante sana kwa kuitazama Mkatavi TV, na tuwape tupole watu Watanzania wenzetu waliopoteza maisha huko katika ziwa Victoria. Mpenzi mtazamaji.